Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu, popote pale ulipo. Kama unafanya haya kwa watoto wako au ibada hizi au unafanya vitu hivi, badala ya kumuunganisha mtoto na Mungu, unamtenga na Mungu na unamfanya huyo mtoto umconnect na maroho machafu ya kishetani. Cha kwanza ni jando na unyago. Ina maana elimu inayotolewa ni ya mizimu. Haumuunganishi mtoto na roho wa Mungu, bali unamuunganisha na roho za mashetani. Ibada yoyote au mafundisho yoyote yasiyomtukuza Mungu yanamtukuza shetani. Elimu yoyote isiyomtukuza Mungu ndani yake inaruhusu roho chafu kufunguka ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo tunahitaji tuangalie nini tunawafundisha watoto. Lakini cha pili ni kuwapitisha kwenye moto. Lakini cha tatu ni kuanza kufanya vitu au kuwafundisha zinaa watoto kwa kuangalia picha za ovyo mitandaoni, picha za uchi, picha za mambo yasiyofaa. Kwa hiyo ni vitu vingi sana wazazi wamevipoteza kwa watoto, wameviconnect kwa watoto, wengine wanapelekwa kuzindikwa. Hayo yote ukiwa unayafanya ni kuabudu miungu mingine. Soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa kwanza mpaka 22. Maandiko yameweka wazi kwamba kisiwepo kichochote cha kuabudiwa. Ametoa amri 10 zile, lakini pia na mafundisho mengi sana ambayo yanamhitaji mwanadamu asijitenge na upendo wa Mungu, lakini pia na sheria ya Bwana. Kwa hiyo haya ninayokufundisha, niliyokufundisha, yazingatie. Mtoto usimrudie tena kumpeleka kwenye masuala ya jando na unyago. Ina maana ni mizimu, ni roho za mizimu, roho za uharibifu. Ndio maana mtoto unamtoa kule, anaanza kuwa mtoto asiyesikia, zinaa, uchafu, roho chafu zinaanza kumvamia. Mamilioni ya watu leo, watoto wengi, si kusema wangekuwa watoto wasiofaa au wasio na tabia njema, ila tuangalie wanasikiliza nini, wanaangalia nini, wanakuwa na marafiki wa aina gani, lakini pia tumewatengenezea mazingira ya aje. Maana mtoto kwenye kizazi hichi usipomlinda kwa kumfundisha njia za Bwana, mtoto utampoteza. Soma kile kitabu cha Isaya 54:13. Maandiko yanasema watoto wako nao watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Sasa mtoto yeyote asiyefundishwa na Bwana akaanza kufundishwa mambo ya kidunia na akafundishwa na dunia, huyo mtoto anaenda kupotea na kuharibika. Badilika rafiki yangu, mrudishe kwenye misingi ya neno la Mungu na mfundishe maadili kulingana na neno linasemaje na Biblia inasemaje, na mtoto utampata. Maandiko yanasema mfundishe mtoto katika njia impasayo, nayo hatoiacha hadi atakapokuwa mzee. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.